Ni aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, unaambiwa sasa hivi ni mwendo wa gym tu. Sasa hivi ni mwendo wa gym tu. Asubuhi nimeweza kukuletea habari bwana ambayo waungwana wameweza kuposti ya Harmonize akiwa yuko gym anapiga gym na nini. Naona Wasafi wakaja wakaponda kweli kweli, jamaa eti anatengeneza sijui one pack mara wengine two pack mara sijui nini, unajua zile. Lakini mwamba yeye alikuwa anapiga tizi kweli kweli kuondoa kitambi na ameshafanikisha hilo. Kwa yale mengine ambayo nyewe mnaongelea mtajua wenyewe, lakini yeye kashatimiza lengo lake ni kuondoa lile tumbo ambalo lilikuwepo pale ambalo watu wengi walikuwa wanamsema kwamba design kama linamfanya asiwe na muonekano wa kisanii. Naweza kuona hata Brianna aliweza kumwambia Harmonize kwamba baby, piga gym, fanya mazoezi. Siku moja Harmonize aliposti huko gym na nini, akamwambia yes, gym kidogo inaonesha impact, inaleta matokeo. Sio mtu unafanya tu gym na nini lakini hamna matokeo yoyote. So hata Brianna inavyoonekana ni kwamba alifurahishwa sana na kitendo cha Harmonize kuanza kufanya mazoezi. Lakini sasa hivi pia kuna video hapa bwana inamuonesha pia ALIKIBA naye akiwa gym, akiwa anapiga tizi kwa nguvu, kwa hali na mali. Nadhani mazoezi jamani anasaidia vitu vingi sana. Mazoezi anasaidia vitu vingi sana. Kwanza mazoezi kama mazoezi anakusaidia usizeeke mapema, kwa sababu mwili wako unakuwa ni strong, mkakamavu. Mazoezi kama mazoezi yanakukinga na magonjwa. Mazoezi kama mazoezi yanakusababisha uwe na muonekano fulani hivi amazing, safi kwa mwanaume na kwa mwanamke. Hivyo yani. Jamani, hebu tuangalie video hapa ambayo sasa imepostiwa ya ALIKIBA akiwa anafanya mazoezi, alafu tuangalie hapo watu wanasema nini.
Moja, mbili, tatu, nne, tano, good, come on, stop. Sita, perfect, come on, stop. Saba, good show, come on, stop. Nane, good show, come on, stop. Give me one more, come on, stop. Kaa chini. Yes, there you go. Stop. Up, moja, mbili, tatu, come on, stop. Nne, tano, sita, saba, nane, tisa. Umeona hiyo? Niambie hapo 10, safi, tosha. Moja, asante. Twende pale. Wow. Ndio maana lazima umiza.
Kwa kipande unajua kanaumia.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa akaja akasema, da, wasanii wa siku hizi sijui wamegundua nini kwenye mazoezi. Hapana, sio kugundua nini. Mtu anajiweka strong bwana. Unajua sometime watu wanapiga show nini, pumzi unakuta mtu hana, unakuta hata kuimba hawezi, live anazunguka anarukaruka kwenye jukwaa pale dakika mbili, huyo chini. Unakuta ni aibu. Kwa hiyo lakini ukifanya mazoezi nini fresh, unakuwa too strong yani. Unafanya unaimba hata masaa 4 5 unaimba tu. Kwa sababu kwamba ile Harmonize ndo hana muonekano kabisa, yani kama mpira wa makaratasi, yani sambi. Kwa sababu kwamba wameona Simba anafaidi sana, so na wao wameamua waingie gym. Jamani. Kwa sababu kwamba kufaidi utakuwa kwamba unataka kusema gym nayo kaanzisha yeye. Kwa sababu kwamba hebu acha makasiriko wewe bwana. Sema kwamba mbwa wewe. Na kila kitu eti Simba. Kwa sababu kwamba kilichonishangaza niko hiko chuma ambacho kimekuja kuondolewa kwa mkono mmoja tu, wakati mwamba alikuwa ananyanyua kwa mikono miwili huku ametoa macho kweli kweli kama mchawi. Azoete jamani, uchawi upo. Kwamba hicho chuma kilichomshangaza yeye kimekuja kutolewa na huyo trainer kwa mkono mmoja tu, wakati mwamba alikuwa anapambana kweli kweli kukinyanyua. Kwa mwingine sasa kwamba Konde kajitunisha sana ise. Sasa kwamba Kiba naye na uzee huo wote jamani anataka kufa tu. Haya bwana. Mwingine sasa kwamba ila bora Kiba ise na Diamond. Mchumari apendezi kabisa na jinsi ambavyo alivyo mfupi. Kwa sababu kwamba eti kwamba mziki wa baadaye utakuwa na mieleka au hamna, labda Ndo watu wanataka kusema kwamba eti wanajiandaa kwa mapambano, au sio? Ya, kwa sababu unaweza kaimba akafika sehemu akasema jamani, sasa naona kama kwenye uimbaji huku naona tunashindwa, tunakosa mshindi. Hebu tuingie uwanjani. Basa kwamba amegundua Mondi anatoa hit song akiwa gym ko yao yao, na yeye akaona wacha we. Kwa sababu kwamba wavivu kufanya mazoezi ya pumzi wanaamua kukimbilia gym. Wavivu kufanya mazoezi ya pumzi wanaamua kukimbilia gym. Kwa sababu kwamba wamechoka kurekodi nyimbo wanataka kuingia ulingoni na Twaha Kiduku. Kwa sababu kwamba anauza kamba za kujinyongea. Kwa sababu kwamba hawa ndo wafuasi. Kwa sababu kwamba wadada wanataka ma six pack bwana. Wadada wazuri wanataka ma six pack, au sio? Kwa hiyo sisi ambao kidogo matumbo na vitambi nini, bahati hamna. Kwa sababu kwamba hali yeye yuko simple tu. Sasa huyo bouncer wa bouncer korosho aliyetuna kama kiroba. Kwa sababu kwamba gym ya ALIKIBA bwana, mimi sijaelewa ni mtumba kwa maana za mtaani au ni special? Eti gym ya ALIKIBA hajaielewa eti ni mtumba kwa maana ni gym za mtaani au ni special. Hii ni gym kabisa makini safi. Mwamba anapiga zoezi. Mwamba anapiga zoezi. Na ALIKIBA na mwili fulani hivi mzuri nini, hata kama akipiga zoezi si mwili wa kujikubali, yani ukajaa kweli kweli. Ni kama tu mwili wa Chibu wa Diamond Platnumz, na yenyewe pia si mwili ule wa kujaa, si mwili ule wa kuonekana this is now too much. Unajua zile kama Harmonize, unaona watu wanapomshambulia nini, mara sijui nini kama kibanda cha M-Pesa, sijui nini kama kiroba, mara sijui kama nini, unajua zile kila mmoja anazungumza lake, lakini ni mwili fulani hivi ambao akipiga gym hivi kidogo unakuta unajiachia kweli kweli, unajaa, au sio? Ya bwana, wewe sijui una maoni gani bwana kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii? So unaweza kuweka comment yako hapo chini, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, sijui unasubiri nini ndugu yangu? Unasubiri nini ndugu yangu? Fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Basi hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia. Hala.